Niko na Williams pamoja na Wilbord mzee wa mashuka wa Young Africans pamoja na Williams wa Simba Sports Club. Mambo vipi Williams?
Bwana, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa zawadi nzima ya uhai, tupo tunaendelea kupumua pia.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Upande wa Wilbord
Mimi niko poa kabisa kwa sababu ujue unapofika hapa uko wa afya, kwa sababu ningekuwa sio afya ningekuwa nipo nyumbani. Kwa hiyo ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ameniamsha salama na mpaka sasa hivi bado napumua. Simba kama Simba, Simba kama Simba ni timu ambayo kwamba ni dhaifu, na ndo maana kila wanapoanza msimu lazima waanze na Fountain Gate, nielewe hapo.
Mnyama. Sawa.
Na wanapoanza na Fountain Gate lazima Fountain Gate awe pungufu, sio? Umenielewa?
upungufu wake uko wapi?
Yaani una maana usajili unakuwa hujakamilika. Wanakuambia usajili, ila kisha cheza tu na Simba usajili unakamilika.
Usajili unakamilika.
Yaani leo kesho baada ya mechi utashangaa kesho kuta usajili umekamilika.
Sasa mimi naomba nikuulize swali moja tu ndugu yangu. Ameongea vizuri sana, yuko sahihi kwamba Fountain Gate hawajakamilisha usajili wao. Simba ndo wana jukumu la kuwakamilisha Fountain Gate usajili.
Wala hawana majukumu kwa sababu kama wao wameona kwamba kuna vipengele vimebana, ilibidi TFF wenyewe wakae chini wa discuss, kwa sababu kuna timu nyingi, sio lazima uanze na Fountain Gate. Kuna timu nyingi zipo, kuna Yanga, kuna Yanga.
Sasa wewe mpaka sasa hivi,
Yaani Simba wangeanza na Yanga.
Wewe wangewapangia waanze hata na Yanga.
sasa shida ni kwamba wakati huo ligi mpaka inaanza. Unajua Fountain Gate kuna maswali ambayo tunataka tuwaulize. Huyu ameongea vizuri mzee Mashuka, hata msimu jana nadhani tulianza nao hivi hivi Fountain Gate walikuwa vibali vyao havijakamilika. Hata kuna vitu ambavyo tunatakiwa tujiulize kama watu ambao wana akili na tunafuatilia mpira. Kwa nini Fountain Gate mpaka ligi inaenda kuanza hawajakamilisha kusajili wachezaji? Hilo ndo swali la msingi ambalo tunatakiwa tuwaulize. Kwa sababu naona wanaanza tuwaonee sijui huruma, wanasema wao tumekuja na wachezaji 10, sijui tumekuja na nini, ili kusudi baadaye Simba ikionekana ameshinda ionekane alishinda kwa urahisi, amepiga bomu mochwari.
Ni
Alafu Simba tujisifie tumeua. Kwa hiyo kuna maswali ambayo ya kujiuliza kwamba kwa nini Fountain Gate yani zaidi ya miezi mitatu mpaka sasa hivi tunakuja kufungua nani ligi, wao wanasema hawajakamilisha. Yani kuna maswali ambayo muhimu tunatakiwa tuwaulize hayo. Sisi hatutawaonea huruma, sisi tutawapiga kwa sababu swala la kukamilisha vibali vya wachezaji sio la kwetu sisi.
Sio kazi yenu.
Sio kazi yetu. Sisi kazi yetu ni kuangalia point tatu muhimu. Na pia Mashuka kama leo, kesho naweza kama mfungaji bora wa mashindano wa NBC akatokea hapo hapo.
kesho.
Yaani mfungaji bora akatokea kesho kwenye mechi moja.
Akatokea kesho hapo hapo. Kwenye mechi moja hiyo.
Yaani ukiwa na maana gani?
Sasa anatokeaje? Anatokeaje?
Si umesema hawajakamilika.
Hawajakamilika.
Simba si watakamilika.
Wamekamilika.
Tutawafunga nyingi.
Sasa wachezaji wenyewe unao wa Simba wa kucheza na Fountain Gate.
Wachezaji wa nini? Sasa mimi nakushauri kesho tuje tuangalie.
Ujue sikiliza nikwambie. Ngoja kwa mimi nitakuja. Kwa sababu ujue nisikiliza nikwambie mwandishi. Yaani unaweza ukawa umekamilisha vibali vya wachezaji wamekamilika, na kuna mwingine anaweza kaja akamilisha vibali vya wachezaji havijakamilika, lakini yule ambaye hajakamilisha anaweza kaa yuko bora kuliko yule aliyekamilisha vibali.
Kwa hiyo kwa maana hiyo unasema Fountain Gate yuko bora kuliko Simba, si ndio?
Inaweza ikawa. Kwa sababu gani? Ukiangalia mechi kama mbili alizocheza Simba na ukiangalia Fountain Gate mechi moja aliyocheza, unaona kabisa Fountain Gate kuna kitu anakitafuta. Ila Simba unaona kabisa kwamba na hasa kwa kocha walompeleka, haki ya mamangu mwanamke huyo Moloko
Kocha gani? We Moloko si ndio kocha wa Taifa Stars ameipeleka mpaka sehemu fulani tulikuwa tunashangilia.
sawa katupeleka, lakini sio kwenye klabu, kwa sababu yule pale Azam alitolewaje? Si alikuwa kocha wa Azam yule,
Sasa historia nzuri unaweza ukaandika wewe kupitia wachezaji. Kuna wakati Mashuka kocha anaweza akawa bora. Si alikuja Abdullah Benchika hapa, kocha bora Afrika.
lakini kilichokuja kutokea wachezaji waliopewa,
Ehe, kwa hiyo hata Morocco pia wachezaji.
wachezaji hawako bora.
Hata wako bora mechi, umemwona mechi gani?
Tukubaliane kwamba Benchika aliondoka, wachezaji walikuwa wako bora, na ndio maana kuna mechi moja walicheza kabaki peke yake uwanjani Benchika.
Nani? Alikuwa anajikuna kichwa kuona kwamba hawa wachezaji wangu hawafundishiki.
Sasa ina maana waliokuwepo wanafundishika.
Sasa hivi.
Kama wamemshindwa Fadlu watamweza Molo.
Sasa hivi Mashuka wachezaji tunao.
Wachezaji?
Mwenyewe siku ile umeshinda lakini
Ni sikiliza. Nimeshinda? Maliza, maliza nimeshinda.
umeshinda lakini bado hatukuona kama umejitapatapa sana.
Ujue sisi watu tunacheza kwa attention. Yaani Yanga kama Yanga. Ujue sisi tunapokutana na Simba, nisikilize basi.
Tension ya mwamuzi.
Sisi tunapokutana na Simba huwa tunacheza kwa attention kwamba tunataka ajisifie. Yaani acheze ajione kwamba alicheza mpira. Alafu sisi tunapata nafasi moja tu tunaadhibu tunatulia. Yaani Yanga anatuliza mpira, anakuacha wewe ucheze mpira. We cheza unavyoweza. Ila ukisha kuwa ukifanya kosa kidogo tu, mimi nacheza na kuadhibu, imeisha hiyo. Unaanza kulaumu wewe refa, si ilikuwa offside, si ilikuwa nini.
Hiyo ndio imeenda, Yanga ndo kashinda hivyo.
Hata kwenye mechi za kimataifa ni kwa sababu tu pengine Suleiman Matola ana kadi nyekundu, lakini pia alikuwa anaweza kwenda kusimama kwenye michuano ya kimataifa. Kwanza kwa Suleiman Matola inakuwa ni aibu. Unajua ni kocha ambaye kwenye benchi la ufundi pale yuko makocha watano wameondoka. Suleiman Morocco yuko pale pale. Anaondoka Black Benchika, Matola. Matola yuko pale pale. Morocco nikajua Magomeni. Umeona anaondoka Benchika yuko pale. Anaondoka yule Kishingo de Block Van Block sijui nini yuko pale pale. Anaondoka yule nani yule alikuwa nani Mwargentina huyu kocha wetu huyu. Anaondoka yuko pale pale. Kwa hiyo hata uzoefu kidogo nadhani kwa kocha wetu Suleiman Matola anakuwa amechukua uzoefu zaidi ya makocha watano kuanzia mifumo mpaka mbinu zake. Kwa hiyo mimi kwa sababu ya kocha kupewa kadi nyekundu nadhani ndio pengine tumemuomba huyu kocha wa timu ya taifa aweze kuja kutusaidia na kutuvusha. Tupo kwenye wakati mgumu kwa sababu umeona kocha alipoondoka, ameondoka wakati naweza nikasema kocha wetu sisi ametutelekeza. Sijui ni kwa sababu Fadlu ametutelekeza kwa sababu kwanza ingekuwa mimi ni amri yangu ningemwambia Fadlu aondoke na wachezaji wake, alafu huu muda kwa sababu hiyo Oktoba nadhani kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30 inatosha kabisa kupata wachezaji wengine na kwenda kuunda jeshi.
Fadlu amewatelekeza. Utaweza kucompete.
Kwa sababu Fadlu amesajili yeye wachezaji kwa asilimia kadhaa. Wachezaji amesajili Fadlu lakini ameondoka. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kwamba amempa mtihani kocha na mtego kocha mwingine ambaye anakuja kwenye Simba Sport Club, kwa sababu kila kocha anapokuja kwenye timu anakuwa na mifumo yake. Unaweza kukuta wachezaji hawa hawaingii kwenye mifumo ile ile kocha. Kwa kila wakati tunaonekana sisi kama tunakuwa tunaanza upya. Lakini kwa sababu tuko naye Morocco nadhani ameona wale wachezaji na wachezaji kidogo wana high profile. Kwa hiyo akiwatumia wale wale nadhani tutaenda kusogea. Japokuwa ni ngumu sana kwa sababu unaona muda ambao Fadlu ameondoka pengine ni muda ambao tulikuwa sasa tunaenda kuiweka timu yetu sawa ili kusudi tuingie kwenye mashindano. Kwa sababu kwenye mashindano ya kimataifa nadhani tumeiona hata mechi ya kule. Wachezaji moja kwa moja wanaonyesha walikosa psychology nadhani kusikia Fadlu kwamba anaondoka. Yaani ameondoka Fadlu katikati ya vita. Yaani nasema kwamba Fadlu ni mwanajeshi ambaye alikimbia vitani kwa milio ya risasi. Alisikia milio ya risasi akarudisha bunduki. Jamani, bunduki yenu hii, mimi narudi zangu nyumbani. Kwa hiyo nadhani tukimtumia huyu Morocco, wachezaji na mashabiki tukiwa pamoja tutaenda kuvuka, lakini ni mechi ngumu sana kwa sababu tumeiona mechi ambayo Simba kule alicheza, ni mechi ambayo ilikuwa ina pressure sana kwa upande wetu. Tulishinda, lakini unaona kabisa pressure Gaborone United kila muda wako golini kwetu. Kwa hiyo nadhani tumeshaona yale mapungufu ya pale. Tutakuja Benjamin Mkapa hapa, mechi ambayo itakosa mashabiki. Nadhani ni wachezaji pekee yao ambao wanatakiwa wapambane, waipambanie bendera ya Simba Sport Club. Ni mapema sana. Tunaenda kuanza ni mapema sana, lakini kama hatutazichanga karata zetu vizuri, mimi kwa upande wangu na haya mipasuko inayoendelea huku, sioni Simba ikifunga safari kubwa sana kama hatutakata hatamu mapema.
Umezungumzia mipasuko inayoendelea. Imepasuka wapi?
Simba imepasuka kuanzia kwenye uongozi nadhani, kama ambavyo tunaona kwenye uongozi kule kuna vuta ni kuvute ambazo zipo. Tunaenda kwenye kocha ambao ametuacha. Yaani muda ambao unasema kocha nasema kocha ambao ametuacha, kocha na benchi lake lote la ufundi ameng'oka nalo.
Hilo ni benchi la ufundi.
Kwa hiyo ni ngumu sana kuleta kocha mpya aje, wachezaji waje waingie kwenye mifumo kwa haraka. Kwa hiyo nasema kwa sababu tu hii Oktoba nadhani kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30 tutakuwa hatuna michuano, hatutakuwa kuna mechi. Kwa hiyo nadhani kama kocha mkubwa atakuja, kocha mgeni atakuja tena, wachezaji akatumia hizi siku 30 ambazo ziko mbele yetu hapa, nadhani tutaenda kuvuna kitu. Lakini kuna mechi ngumu sana ambayo mimi naiangalia na naifikiria hii ya Gaborone United. Na timu za Botswana mimi naziogopa sana. Miaka mitatu iliyopita tulikutanaga na Jwaneng Galaxy, tulishinda kule goli 2, tukaja hapa goli 1 mapema sana. Baadaye wakaja wakapata goli 3 hapa hapa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo nadhani viongozi wanatakiwa wawe na umoja, huyo kocha mpya ambaye anakuja wamkabidhi timu mapema, wampe mahitaji yake yote, aweze kidogo kuiweka timu sawa. Nadhani kwenye tunapoanza kufungua pazia la ligi, kila timu inakuwa imepewa mipango, yani kocha anakuwa amepewa mipango. Mipango mingi ambayo alipewa Fadlu ameondoka nayo. Kwa hiyo kocha anapokuja pale ni kama anaanza upya vile kwa kikosi. Kwa hiyo nadhani ni muda tu ambao nasema mashabiki wa Simba pia ni kuwa pamoja, kuungana kwenda kuisupport timu yetu, nadhani tutavuna kitu.
Ni sahihi kwa wale wanaosema mnaanza upya?
Ni sahihi kabisa kwa sababu moja kwa moja unaona timu ni ile of course, lakini kocha, kila kocha nadhani ana mifumo yake. Leo hii tunamuona Pinpin Camara ndo golikipa wetu pale. Atakuja kocha mwingine atakuwa anamwamini golikipa mwingine. Tutakuja hivyo kwenye eneo la kiungo, eneo la ushambuliaji. Wale wachezaji ambao walikuwa wanawaamini Fadlu, kocha huyu pia asiweze kwenda kuamini. Kwa hiyo ni moja kwa moja naweza nikasema tunaanza upya kwa sababu kila kocha ana mifumo yake na kila kocha ana falsafa zake. Naam.
Kila kocha na mifumo yake, ana falsafa zake. Umemzungumzia Morocco ukasema kwamba tumemuomba. Leo Simba mnaomba. Na hoja kubwa kwenye mitandao ya kijamii ilikuwa ni hiyo, Simba tunaomba.
Kuomba sio vitu vibaya, kibaya ni kuiba. Kwa sababu tumemuomba na yeye amesema kwamba mtu yeyote, timu yoyote ambayo yuko kwa Tanzania ambayo ni mshirika wa TFF wanaweza wakamuomba. Sio Simba peke yake. Hata Yanga kocha wao kama atakuja kuondoka wanaruhusiwa pia kumuomba. Tunamuomba kwa sababu kwamba umeona kabisa maji
Itikadi ya kuomba sisi hatuna.
Itikadi
Nyie hamuombi.
Si hatuombi. Yaani sisi kinatoka chuma kinaingia chuma.
hamkumuomba nyie kocha Singida?
Nani?
Kocha yule Amdi, sijui Amdi, ila alikuja mwenyewe.
Sisi. Si hatukumuomba. Amechukuliwa sehemu nyingine, alisengerudi Singida kama tulimuomba.
Mlimuomba Singida inashuka airport, kocha amekimbia.
Sisi Hamdi alikuwa ni mpango wetu. Ule mpango ulikuwepo thabiti kwamba yani huyu hapa anaenda hapa, kitoka hapa anakuja hapa, kwa sababu tulikuwa tuna mpango wetu ambao sisi mikakati tulikuwa tumeenda ilivyokamilika tu.
Mlitengeneza nyie na Singida. Mlitengeneza nyie na Singida.
Sisi bench yani Yanga wenyewe.
Benchi la ufundi.
Yanga wenyewe ndo tulitengeneza.
Kwa hiyo mimi nadhani ni hivyo. Kwa hiyo tumeomba kwa sababu nadhani tuko maji yako shingoni sasa hivi, kwa sababu kwanza kocha msaidizi ana kadi nyekundu. Kwa hiyo timu ilikuwa ni ngumu sana kwenda wenyewe wachezaji kama wachezaji.
Kwani Mangungu hayupo?
Mangungu sio kocha.
Simngemwachia ili mlaumu vizuri, kwa sababu mnamlaumu
Labda tungempa Alikamwe, naona alikuwa anaomba nani? Alikuwa anaomba kazi. Kwa sababu Mangungu hajasomea ukocha unajua.
Mangungu si mwenyekiti.
Kwa hiyo mwenyekiti anaweza nani klabu.
Kwani Manzoki alikuwa anataka kumleta wa nini?
Si usajili, yule ni mchezaji Manzoki.
Sasa sema nitamleta Manzoki.
Alikuwa anataka kuongeza nguvu.
Nataka kuongeza nguvu. Basi mngempa na ongeza nguvu kwenye ushindi.
Alikamwe naye tulikuwa tunamfikiria, tumeona alikuwa na pasha pasha pale mazoezi, tulikuwa tunamfikiria kwa sababu Alikamwe ndo nadhani nani msemaji ambaye kidogo mpira anaujua. Lakini shida ni kwamba ndoa yake yenyewe imeishi kwa siku mbili. Sasa tuliona kwamba kwenye kikosi cha timu kama ya Simba kinahitaji subra kidogo. Kwa hiyo asingeweza kwenda kuvumilia. Kama ndoa yake wiki mbili imemshinda, kwa hiyo kwenye mpira sidhani kama angeweza kwenda kuvumilia. Ndio maana tukampiga bench. Kwa hiyo tukaona tumuombe kocha Morocco atuvushe walau kwenye mechi hizo, wakati Simba tunahangaikia bado kocha ambaye anaweza kaja akatuvusha.
Williams, hoja kubwa ilikuwa ni kwenye lenki tunajisifu sisi ni nafasi ya 5 Simba Sports Club, alafu tunaomba kocha, tunaenda kuomba.
Kwa sababu kocha kama ninavyosema, kocha ameondoka sehemu muhimu. Kocha ameondoka, pengine Simba Sport Club ilikuwa inamhitaji sana kocha kuliko kocha yeye kuangalia mahitaji ambayo Simba Sport Club anamwacha. Unajua huyu Fadlu tulivyomchukua tulikuwa tuna project naye ambayo ni project ya muda mrefu sana. Kwa hiyo ni ngumu sana una kocha alafu unaweka kocha wa akiba kwamba kocha huyu akija akiondoka, kwa sababu tulikuwa tuyajui ya mbele yetu. Lakini ni kama bahati mbaya kwamba matatizo tuyombee ile yameshatokea. Kwa sababu limeshatokea, tumeona kwamba ni sehemu sahihi, kwa sababu ni ngumu sana kwenye kosti ya Simba benchi nzima limeondoka. Kocha msaidizi namba 2 ambaye ni Matola na yeye akawa na kadi nyekundu. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwa benchi la ufundi pale kukosa mtu, na pia tuna mechi ambazo mbili zinazokaribiana. Kwa hiyo ikabidi tu twende tukatubu TFF, bwana tunamuomba kocha wenu ili kusudi aweze akatuvushe kwenye daraja fulani. Kwa hiyo nadhani kwa benchi letu lilivyokaa,
Mgunda hamkumpata. Mgunda.
Mgunda ni kocha wa Namungo na ana mkataba.
Yule si ndo jamvi la wageni?
Ana mkataba.
Okay.
Kwa hiyo tukaona kwamba kwa sasa hivi tunahitaji kocha huyu, kwa sababu pengine Matola kama angekuwepo, kama nilivyokuambia na uzoefu wake ambavyo nimekwambia kuhusu Matola, lakini Matola naye alikuwa na kadi nyekundu, kwa hiyo hatukuwa na kocha yoyote zaidi ya kocha wa fitness coach. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo tukaenda kutubu, tukaenda kuomba, na kuomba sio vibaya, vibaya kuiba. Pengine tungemuiba tu, mngeona yuko Simba Sport Club kule, ingekuwa ni kitu kibaya, lakini kwa sababu tumemuomba.
Sasa swali linakuja hivi. Nani Fadlu ameondoka na benchi zima la ufundi. Ameondoka na kocha msaidizi wa kwanza, wa pili kabaki, kwa sababu ile Simba ilikuwa na wasaidizi wawili. Kaondoka na kocha wa magolikipa, kaondoka na kocha wa viungo. Sasa je, mtakabiliana vipi na hii michezo miwili ya mbele, hasa ule wa Jumapili? Kwa sababu kocha wa magolikipa hamna, sijajua Kamala atadakaje siku hiyo, alafu na viungo, watu wa viungo jinsi wamefanyaje huko, inakuwaje kwenye masuala hayo?
Shida ya Simba ambako eneo ambalo limeathirika sana, ukiangalia hata ile mechi ya Gaborone United.
Ila unavyotembea unataka utafike kwenye mti, unataka urudi hivi kidogo.
Nataka nisogee hapa kwenye kamera.
Kwa sababu sasa unatembea tu naenda tu, naona tu nataka usogea au nataka ukavae jezi kule ya Yanga.
Jezi ya Yanga hamna, siwezi kuvaa. Umeona? Kwa hiyo ukiangalia uathirika wa Simba moja kwa moja ni kwenye kikosi, ni namna tu ya mbinu.
Inatakiwa uhamie.
Hawa wachezaji wa Simba ambao Fadlu alikuwa ameanza kuwatumia, tunasema kwa sababu tulikuwa tuwaoni walivyokuwa pre-season. Tumeanza kuwaona kutokana na Young Africans, mechi ya pili ya Gaborone United. Kwa hiyo nadhani Simba uathirika mkubwa ni kwenye kiufundi. Nadhani mazoezi ya fitness hata wewe Mashuka unaweza ukaenda ukawafanyisha tu pale mazoezi ya fitness. Mazoezi ya fitness yanahitaji mwili zaidi, lakini mazoezi ambayo yanahitaji akili zaidi, ndio maana tumeamua kumuomba Morocco.
Mimi labda nikae kocha wa magolikipa.
Utakuwa na dakia, utakuwa unafundisha kwa kudaka na shuka.
Kamala atakuwa anamfundisha kwa staili hiyo.
Tumalize na mzee wa mashuka sasa. Mzee wa mashuka, kuna baadhi ya mashabiki wa Young Africans wanasema Romain Folz atoshi Young Africans.
Naam, naam.
Wako sahihi? Unaungana nao ama unapingana nao? Na kama unapingana nao, wewe unaona Ni vipi vyema?
Yaani ukimuona au ukimsikia mtu anaongea kitu kama hicho, sio mwanachama wa Young Africans Sports Club. Huyo anakuwa hana kadi ya wanachama, ila mwenye kadi ya wanachama hawezi kuongea kauli kama hiyo, kwa sababu uongozi unapokaa na kutafakari na kusema tumlete kocha gani atakaye kuja kuvaa viatu vya kocha aliyepita na kutufikisha kwenye nini wanasema nini ya ahadi ile, nchi ya ahadi, ni kwamba wameona kwamba yule anastahili. Ukiona mtu anakuambia kwamba yule kocha hatufai, kwanza cha kwanza muulize una kadi ya wanachama? Kama akisema ninao, mwambie nitolee. Akikutolea na anaweza kuongea kitu chochote kile. Yeah, anaweza katoa, anaweza kaa nayo, lakini je, kailipia? Na kama hajailipia, na maana anaweza kuongea kitu chochote kile ambacho kwamba yeye nifanye nini? Hana ufahamu kwenye kichwa chake. Sisi ambao tunajua ufahamu kwenye kichwa chetu tunasema kwamba yule kocha sisi yuko sahihi na tutafika pale tunapopataka sisi. Kwa sababu ukiangalia amekuja toka mfunga Simba, amesafiri, Yanga imesafiri siku mbili, siku ya tatu mechi, yani imesafiri leo ikashinda kesho, kesho kutwa mechi na imeshinda tatu. Wengine wamesafiri siku tatu, wameshinda siku tatu, lakini hawajaenda, wameenda kushinda goli moja. Kwa hiyo nasema kwamba yote kwa yote kocha wetu ambao kwamba yupo Young Africans Sports Club anatutosha, amevaa viatu sahihi na tutafika sehemu ambayo tunapa. Engineer alisema kwamba lengo letu ni kufika katika hatua ya makundi, lakini kwamba alikuwa anadanganya kwamba watu wanafumbika watu masikio.
Unabishana na bosi. Umeanza kubishana na bosi.
Nani? Mimi sibishani na boss. Mimi nasema kwamba kitu
Bosi anakuambia malengo yake makundi, wewe unasema robo.
sio robo, mimi finali.
Wewe timu yako.
Yaani lengo lake, yani alikuwa anamaanisha kwamba ni finali.